Afande, naomba msamaha, nilipumzika kidogo tu. Kichwa kinaniuma, mimi ni muuza kahawa. Nilifanya makosa kujiegesha nje ya kituo cha polisi afande. Ina maana wewe sio mhalifu? Mimi kweli afande, mimi sijaiba. Na ninavyokuambia hivi ushahidi vyombo vyangu hivi hapa afande. Vya kahawa viko hapo. Ongea na askari mwenzako, mimi sijaiba. Ngoja nikamuulize kama umefanya uhalifu. Na kuhakikishia kama umefanya uhalifu na kuadhibu mara mbili yake. Kweli afande, wewe nenda kamuulize. Yule afande mwingine mwenye kipara na roho mbaya kweli yule. Hasikilizi, bora hata huyu. Mkuu, yule ambaye umemkamata asubuhi ni mhalifu. Wewe unataka nini? Asubiri chapati. Sisi hapa si mama ntilie. Kwa akikaa mule yule sio mhalifu. Ni bikira mwizi yule au bikira jambazi. Naona ajikuta roho ya Bikira Maria. Ah, ila kasema kwamba ni muuza kahawa na vyombo anavyo. Kwa hiyo ila amesema baada ya kichwa kumuuma alijiegesha nje ya kituo cha polisi. Sasa aliyemwambia kituo cha polisi ni sehemu ya kupumzishia shida zake ni nani? Mimi nakuja alfajiri kufungua kituo cha polisi nakuta mtu kajikunja nje ya mlango kama nyoka hata kujifungua, mzito kuamka kama chatu aliyeshiba banda la kuku. Mpaka nafungua mlango hasikii. Namshitua ananiambia alipitiwa usingizi, nikampitia kapumzikie selo leo Jumamosi, Jumatatu ikifika atakuwa hana hamu ya kupumzika hovyo.
Hodi.
Ah, karibu karibu.
Asante, asante.
Karibu kae. Pita ukae.
Eti ulikuwa kichwa kinakuuma.
Mkuu, yuko nje.
Umeshinda kwenda kulala nyuma ya kituo mlangoni kabisa. Baba yako aleta tofali hapa. Umemaliza kushangaa?
Ndio.
Haya, karibu.
Asante, nimekuja kuchukua RB.
Ya nini?
Kuna mtu anitishia mimi maisha. Alikuwa mpenzi wangu. Sasa hivi kazidi, anipigia video call, anataka kujiua, anakunywa kabisa sumu, anarushausha miguu, nataka nachukua boda, natoka nachukua boda mpaka kwake. Nafika nampa maziwa. Si unaelewa? Juzi ametia fola. Alikuja mpaka nyumbani. Kanifanyia fujo, akaingia mpaka ndani, kafunga mlango kwa lazima. Akachukua kisu. Mimi nikaanza piga kelele. Akanambia nikipiga kelele ajiua, akajichoma kisu.
Kwa hiyo anataka kuchukua RB ya marehemu. Umeua?
Ah, hapana, yupo kwake mzima, ila leo kasema anajichoma moto
Alijichoma kisu cha wapi?
kifuani.
Binti, serikali sio nyumbu. Mtu kanywa sumu, umechukua boda mpaka kwake, umefika, umempa maziwa akapona. Juzi amekufanyia zaidi ya nyuma, amejichoma kisu cha kifua. Kifua kipi hicho? Kifua kikuu, kifua cha mwili. Msituvalishe kinga ya masikio wakati bila kusikia ucheze ya mapiano. Wewe una date na alien.
Na mimi ndo nashangaa.
Selo ipo wazi mama, utashangalia ndani. Toa nywele, toa lipstick, futa wanja, vua mkanda, futa perfume, vua high heels, ndani huko kashangae. Huo muda enda simu yako. Bila kumuona hapa alien wako humo ndani utoki. Sasa pigia ndugu zako uone kama atakusaidia. Acha kila kitu, nenda simu yako ndani huko.
Lakini mimi nimekuja
Hebu toka hapo, lakini mwanzo wa mimba na miaka 30 jela. Lakini mimi bado mwanafunzi, nitamwagia nje, usijali, hatimaye mimba papatu papatu ushacha masomo. Haya, ingiza kiuno selo huko. Piga simu. Amka hapo. Nikuamsha mimi nitakuamsha na mikanda.
Mungu wangu jamani.
Selo zipo wazi huko, kumbe kuna mende za kike huko zinaleta mapenzi kituo cha polisi.
Jamani.
Yaani mnataka sisi hapa ndo tuwaachanishe, tunawajua.
Jamani.
Leo ndo mtakubali. Pigia tandabui wako huyo. Selo ya kike ipo wazi, nyoosha moja kwa moja sasa nikute kwa muuza kahawa. Na ninavyokuona tu ulivyochangamka mpaka watu wanajichoma visu.
Mkuu, dada akafanyaje tena?
Kwani na wewe bila kuongea siku yako haishi vyema? Nitakuweka nawe ndani kwa maswali ya kijinga. Hebu kaendelee na kazi huko. Kazi zangu utamaliza mwenyewe. Eti kafanyaje? Kanya kwenye kamba kaweke vibanio yasianguke.